Sasa wangapi tunaamini kwamba tukifa ni lazima tuende mbinguni? Nyosha mkono. Yaani wangapi ambao mnajua kabisa kwamba mimi nikifa direct mbinguni? Nyosha mkono. Yo mawe. Ha. Sasa unafanya nini? Okay, sawa. Tuiache hiyo. Wangapi wanaokamba wakifa motoni? Mbona hata mmeongea kwamba hey! Okay, tuiache hiyo. Wewe ambao sikujui unasema nini? Wewe ukifa unaenda wapi? Eh? Eti wewe ukifa unaenda wapi? Eh? Yaani mimi nataka nikuoneshe kwamba nataka nikuoneshe kitu. Na leo nataka nikutoe alikokuwa na kuamini. Sikiliza. Anasema hivi, nakwenda kwa Baba kufanya nini?
Kuandalia makao.
Inakaliwa na nani? Sasa mbona una uhakika wa kwenda? Eti ndio vyote. Yeye mwenyewe tunayemfuata amesema. Kwa maana yake kumbe Yesu tuliye naye tuna Yesu kipande. Ndio maana una uhakika kwa sababu unajijua. Yaani kwamba mimi nilivyo. Unajitengeneza, unafikiri unajitengeneza? Una uwezo wa kutengeneza. Ye amesema hivi, naenda kwa babangu kufanya nini? Kuandalia makao. Hayo sio mbuzi, sio nguruwe. Wanaoandaliwa makao ni sisi hapa, mimi na wewe, dada, mama, baba, sisi hapa. Yesu amesema anakwenda kufanya nini? Kutuandalia makao. Kwa maana yake ni kwamba kumbe kwenda mbinguni lazima, kwa sababu kuna makao tumeshafanya nini? Kwa nini hatuna uhakika kwenda mbinguni? Kwa lao sasa, badilisha mfumo wa mawazo yako kichwani mwako, ondoa ka ujinga wako ambako uko nako, kakuonekana kwamba wewe namna ulivyo mbinguni. Sasa nani panafaa kwenda mbinguni kama una uhakika wa kwenda? Ndio baba.
Kusema hatuna dhambi
Ndio. Hatuwezi kwenda. Kwa maana yake ni kwamba tukisema hatuna dhambi tunafanya nini? Sasa watakatifu wa Mungu ni akina nani? Si ni sisi? Ndio.
Au umeuliza njia ya kwenda mbinguni kwa njia ya kifo. Wengine wanaamini watapaa, watanyakuliwa.
Ndio maana hajaitika.